Are you ready?
I'm ready, bro.
Are you ready?
I'm ready. I'm ready when you're ready.
Ladies and gentlemen, we're back again. Champez, always here. Eh? Bamdogo Zeze ndo manake hapa kando yangu Ale Fernandez,
King Clan B.
King Clan B.
Yeah.
King Clan B.
Alex Fernandez.
MCA mtarajiwa bado una
Niko kwa wadhifa.
Unasema wadhifa.
Kinyang'anyiro. Kinyang'anyiro.
Kinyang'anyiro sio wadhifa.
Nang'ang'ania wadhifa.
Bado unang'ang'ania wadhifa. Siasa Kenya imekuwa hatari.
Siasa Kenya bwana imechemka, bro.
Habari Eldoret.
Eldoret iko fiti. Nimeona Langas wanasema Muya amesema ameanza kuachia watu.
Mama Dota.
Anasema ati nimeona kwa mtandao inasema ya kwamba ati Muya anasema ya kwamba ati anaenda Nakuru kusimama a higher seat.
Haya si Nakuru sasa ni gani? MP.
Maybe.
MP, governor
Lakini now is not from the team Muya. Ni bloggers tu wanasema tu wanachocha.
au ni bloggers wanasema. Sasa na Muya kwao ni Nakuru ama Eldoret?
Muya I think home kwao reserve ni those sides, eh. But now kwao kwa mama yake ni ya Mumbi.
Ya Mumbi Eldoret.
Eldoret, where mali anatokea.
Maisha yake ameishi Eldoret.
Ah, ni mtu LD huyo. Hata kama tunampiga ni LD.
Unajua ni LD. Lakini Muya naye MCA wa Langas current, eh?
LD.
Current MCA. Muya naye incumbent, mwenye amekalia.
Incumbent. Mwenye imekalia.
Muya naye maboys mtaani wanasema after tu kuapishwa hivi, nyasi.
Eh? Grass.
Grass. Ameonekana, nilikuwa nakwambia mimi nimemwona sasa juzi after kuna udemo wa LD
After 4 years. Ngoja ngoja. 4 years later.
4 years later.
Hapo. Ndio umemuona.
Hii inafaa ikuwe centuries later. Nimemwona pale kwa county, ilikuwa kwa county ama police station Central Eldoret, eh? Kuna dem LD walikuwa wamemdhulumu na watu wa KRA wamechukua viatu, wanasema viatu ni gushi, okay, counterfeit.
Counterfeit.
So nimeona wanasiasa kadhaa walienda kumtetea hapo. Niliona MCA wa Huruma Ward anaitwa nani? Wa Huruma Ward anaitwa nani?
Wakombe, Wanjohi.
Yeah, Wanjohi. Wanjohi alikuwa pale. Ni kama polisi wakakataa kusikiza Wanjohi, kesho yake tena Muya akakuja. Sa hiyo story ilikufa, sijui kulienda aje. But hapo ndo nimeona Muya after 5 years. After 4 years, 5 years bado, after 4 years.
After, bado
So I don't know, bado anasimama. Na huyu Mama Dota anataka nini by the way?
nataka MCA.
Anataka MCA.
Langas.
But mimi namuonanga campaign Kisumu, mara Turbo, mara wapi MCA na huko kuna zinashikania wapi?
Si anajua
Namuona na kina Sudi Western na
kila mtu alikuwa na strategy yake.
ha?
Kila mtu alikuwa na strategy yake.
Hiyo inasaidia aje watu wa Langas?
Pengine ndio strategy yake.
Anyway, Mama Dota hiyo strategy yake, wewe unaona ina work?
Maybe it works for her. Akona timu kubwa ya Polytechnic. Maybe team of advisors.
Advisors ama maguni
Team of advisors wana advice hiyo ina work. So
akina nani? Akina Dean of Student.
niliona bwana Kifagio alifagia, hiyo naye ilikuwa emotional.
Kifagio alikuwa anasema nini? Dean ni kama alichokora Kifagio mahali pabaya.
Kifagio ndio ongea amechokorwa.
Eh?
Kifagio ongeangi sana sana kama
Dean alifanyia nini Kifagio? Anasema
sema ati kuna pesa ilitoka kwa Kindiki na kwa Kanja. So anasema, "Who told you? Who said, who told you?" Kama vile baba alisema, "Who told you?"
Dean alisema yeye ndio leader wa mayouth. So Kindiki akampatia hiyo do.
Unajua kukuwa na leader. So they had to look for one. So watu wakakubaliana hapo,
Kulikuwa na leader. Mimi nimefuatilia hiyo kitu najua. Dean ndiye ali wa nini?
alimobilize.
Alimobilize.
Walipanga kitu.
Unajua chief mobilizer ndio leader.
Ah, sawa. Akaleta wase hapo.
Dean ndiye alimobilize akamwambia kuna form, wakakuja.
Twendeni hapa.
Mahali pa shida tu ni hapo kwa pesa.
Kelele. Oh, hapo ndio ileta shida. Mambo mengine ilifanyika vizuri.
Na mambo mengine si walienda.
Lakini Kifagio naye hakupata.
Kifagio alipata 500 yake soft.
Later. After kelele.
Alikuwa anasema alikuwa anafaa apate tao lakini akapewa 500 hapo tu sawa.
Lakini hiyo after kelele.
Kelele lazima upige. Unajua kuna watu wengine walikuwa wanamwambia wewe unachoma, nikamwambia ukidhulumiwa piga tu kelele.
Piga kelele. Ukikanyagwa wasema umenikanyaga bwana, acha kunikanyaga.
Sema tu.
Umenikanyaga kidole.
So anyway, siasa ya Kenya imekuwa hatari.
Leo nani Sifuna, sisi ndo Sifuna wamekuwa Kakamega.
Kakamega, man. Wameingia na wako na truck moja refu inaitwa ya Actros Mercedes Benz. Huyu kijana naye ni kama wafadhili wameingiana na yeye.
Mercedes Benz.
Truck.
Hapo nyuma niambia kulikuwa na ule dem anaitwa nani, Pauline Njoroge.
Pauline Njoroge alikuwa hapo.
Pauline Njoroge alikuwa pale anawakilisha.
Ukiona Pauline unajua unye.
Vile umeniambia kuna truck ya Mercedes Benz ni hiyo yenye ilikuwa inaenda ikagongwa mawe.
Ikagonga mawe moja.
Sijui kina nani walipiga mawe. Lakini mnapenda kupatia gava lawama.
Hiyo ni kama mtu alikuwa anapita tu akagonga.
Ni mtu tu na chuki zake tu.
Ama pia stand ya publicity
Pia mtu anaweza kuwa alijigonga mwenyewe.
alijigonga, unajua.
Alafu mnaanza kusema Ruto akiamua kugonga hawezi gonga na mawe moja.
Because it wasn't so much of a big deal. Iliona tu mtu alikuwa already the cameras were on already. Alafu ikagongwa kama kamera ziko on.
Bas. Alafu unajua kamera iko on na mnaendesha. Ukionanga kamera iko on jua kuna kipindi.
Na mnaendesha na mkagongwa. Hapo hata kama watu ni Sifuna hapo kuna venye, but
Sifuna mmoja aligonga. Sifuna mmoja hapo alicheza kama juu.
Kuna moja sema Sifuna alijigonga.
Sifuna alijigonga. Sababu buda, Ruto akiamua kugonga hawezi gonga na jiwe hivi.
Ai.
Ruto anabomoa.
Hiyo lori ingekuwa hapo.
Hiyo lori ingekuwa wangeokota miguu huku.
Hiyo lori ingekuwa hapo. Hiyo Actros tungejua hata ni Actros.
Ai, emblem ya Mercedes ingekuwa imepotea, imereplaciwa na ya Volkswagen.
Unajua? Imepotea man.
So saa zingine tunapatia gava lawama yenye hata si yao. But anyway inakubalika, lazima tungejua Mercedes iko.
Lazima ni chocha, lazima tungejua kumbe kuna Mercedes zimeshuka.
Lazima tungejua Mercedes iko. Na event ilikuwa aje?
Na imebeba sound mpya.
Imebeba sound mpya.
Unajua sound iliharibikia Kitengela.
Watu wengi wanasema, watu wengi wamekuwa wakisema wakilink hizi ma event za kina Sifuna na Babu, wakisema mtu anaifinance ni Uhuru sana sana.
Watu walipandilia kwa sound.
Alafu kuna mjaka fulani hivi anaitwa nani? Alikuwa ana finance Baba at some point.
Baba, nimemwona.
Huyu mwenye amekuwa akihojiwa juzi na nani? Na JK Live na Jeff Koinange.
Huyu ni Bazoo.
Huyo ni Bazoo. So inasemekana wawili kuna vile wanaekelea do. But leo vile hiyo story nimeona ati Pauline ako hapo, nimeconfirm Uhuru Kenyatta.
Umeona Pauline Njoroge? Ukaconfirm ya unye.
Unajua Pauline ni mtu ya mkono ya Uhuru Kenyatta.
Huyu ni face. Ni face.
Kuna watu ukionanga unajuaga nani yako hapa.
Nani yako hapa?
Ukiona huyu unajua nani yako hapa.
Huyu ni face.
So pia si mbaya, unajua vijana wanahitaji pesa ndio.
Niliona Octo P namba 8 bebe. Namba 8 Octo P. Alikuwa tu nyuma ya Pauline Njoroge tu hapo.
Octopizzo anataka kukuwa mbunge Kibra.
Oh. Juu Jalango anatoka hapo, si ndio?
No, Jalango si wa Kibra.
Ah, jamaa si wa Kibra.
Jalango ni Lang'ata.
Lang'ata, kulikuwa na ule jamaa Kibra. Ah, anaweza.
Kibra, MP wa Kibra ni huyu mwenye juzi Larry Madowo amemwanika. Mwenye alikuwa na drive on the wrong side of the road.
Oh, ule alitukana, nakumbuka. Oh.
Akamwambia pelekea Ruto.
Tumia Ruto.
Tumia Ruto, mjinga.
So Octo P namba 8 bebe anaingia,
Namba 8 anataka kutoa huyo mzae.
atamtoa.
Kweli?
Acha amtoe.
Kweli?
Sasa mtu anatukana watu kwa barabara. Acha amtoe.
Si hata Octopizzo ametukana watu kwa truck.
Hajatukana.
Octopizzo ametukana Khaligraph sana ndugu yangu.
Ah, hiyo ni usanii. Hiyo ni game.
Octopizzo mwenye walienda kukidnap Breeder. Huyo ndio mtu unataka kuwe mbunge wako.
Hiyo si mbuga yangu. Mimi niko na mbuga yangu.
Mimi nasema sasa for example, so umesema acha Octopizzo akue.
Mimi niko na mkarabati Oscar Sudi Kipchumba.
Ni sawa, sasa tunaongelea Octo.
Na sisi tumetosheka na huyo.
Octo mwenye anaenda kukidnap Breeder asubuhi saa 9.
Hiyo ilikuwa show. Unajua Breeder naye alikuwa amekuja sana.
No, that's not, two wrongs don't make a right, bro.
Lakini pia Breeder anaweza kuwa alijikidnap.
Octo aliadmit.
I admit.
Octo aliadmit, alisema tuli pull up, tukagonga, tukamchukua.
Akasema utajua namba na
Bro, huyo ni goon.
Sasa politicians ni goons, bro. Ndio survive kwa hiyo politics lazima ukuwe goon. Huwezi kama kikanisa kanisa.
Ndio nasema ni sawa wewe tetea Octo, lakini usiseme ati tunatoa ule sababu alitukanana tunaweka Octo.
Ah, ule ni bambi. Mimi ukutana ni bamba. Unajua pia tunataka politician atubamba. Siko unanielewa. Mtu ako fiti, mtu anabonga fiti, mtu ako na swag, unaget?
Yeah.
Isikuwe tu tena ni politician ana kazi juu aje. Ah, hapana bro.
Unaonaje Sifuna?
Oh, Sifuna ni movement.
Ni movement.
Sifuna ni movement. He's a guy to watch. He's a guy to watch.
Anasumbua.
Sumbua. Amesumbua ndugu yangu Samoei.
Unaona ka hata sustain hiyo movement for the next 2 years?
Time will tell. Hiyo siwezi sema kama ata sustain.
Because hivyo hivyo tu ndo mlichocha Morara. Morara alikuwa movement. Kidogo kidogo kiboko. Hivyo hivyo tu mmechocha juzi nani Maraga. A man without corruption, without sijui nini, clean, mweupe kama pamba, tuko na wewe.
Clean, mweupe kama pamba.
Online inachemka tu Maraga. Saa hii hamsikii Maraga.
Tukasema tukaendorse Matiang'i for president, Gen Z president.
Hivyo hivyo tu ndo mlichocha Matiang'i. Matiang'i akaacha kazi huko majuu, alikuwa kwa World Bank, akashuka akakuja, mkampokea pale airport.
Akashuka.
Saa hii Matiang'i ako tu kwa boardroom anakula chai na mandazi kila siku.
Lakini chai na mandazi kina Matiang'i ni mingi. Nimekuwa mob bro.
Kina Matiang'i wanakula hiyo chai na mandazi wanaikula.
Imekuwa mob. Hiyo chai na mandazi ni mob. Hiyo story ya chai na mandazi Gen Z wanaweza kuwa. Unajua Sifuna amekuwa akisema story ya chai na mandazi, pesa yote inaenda kwa chai na mandazi. Sasa hiyo inaweza kuwa Gen Z walisema, ai unaye chai na mandazi.
Atatumaliza. Unaona?
But it's still
Hivyo hivyo ndo mlichocha Peter Kenneth.
Peter K, lakini Peter K, naona difference ya
PK alikuwa na CV yake ni safi, CV yake kwa ground huko Gatanga, hardworking nini, best MP, akawacha UMP akakuja sasa akuwe governor Nairobi.
online.
Madem online, oh we love you, oh angalia mweupe nini.
Nimeona meme ingine hapo imesema ya Oscar Sudi. Inasema Oburu anataka deputy president.
Oburu anataka power.
Anataka power, anataka deputy. Alafu Sudi ameandika amesema anataka deputy, unataka deputy president.
Power.
Na Sifuna ameenda na kila mtu.
Sifuna ameenda na kila mtu.
So I don't know if it's Oscar mwenyewe amesema ama ni meme tu watu walicreate.
Ni meme siku hizi watu wana create vitu.
Ni memes.
Huwezi jua, but Oscar pia anaweza sema. Unajua Oscar anasemaga.
Uliona jana Gachagua akicheza ka clip kwa interview,
Oscar anasemaga. Jana Gachagua amecheza clip ya Oscar akimtukana. Wale
walilemea Gachagua.
walemea Gachagua lakini but hiyo wewe uliona je interview by the way?
Walimwambia hiyo wachana ni.
Ilikuwa fair? Ilikuwa like balanced ama
No, as in wa nini, unajua the interviewers walikuwa na pin Gachagua.
Nikaa kuna point walikuwa wanajaribu ku
Haikukaa fiti, ilikuwa wangeacha ikuwe tu organic. Juu unajua William Samoei Ruto alishinda kujitetea.
William hawezi shindwa. Wangeacha tu Gachagua afungue roho, alafu a organize ya William, William asafishe.
Wacha tu atoe afungue roho yake. William asafishe. I think walikuwa na act kama ni kama wana nini which wasn't good.
Ama hata Sudi asafishe.
But
Walikuwa na nikawa wako side ya William. Wanatetea William. Nao ni journalist. Unajua journalist unafaa ukuwe partial.
now ni journalist, you don't take sides, especially huyu lady journalist, I don't know, I can't remember her name. Huyu lady journalist. So but ilikuwa sawa, but the whole thing about your interview, kile Gachagua alikuwa anatry ku point out ni ile ya kwamba Ruto ame sideline the Kalenjin community. Na akasema kwamba anapeleka development Nyanza, huko Migori, kwa kina Wanga ni Homa Bay, na Kisumu na all over, na amesahau nini. But mi naona 64 stadium inaendelea. I don't know itaisha lini. Naona Kipchoge.
Wewe wacha bwana.
Ngoja, wacha mimi niseme yangu, wewe utasema yako.
Wacha. Wacha bwana.
Wewe utasema yako. Naona Kipchoge inaendelea hapa. Una get? Kuna stadium inaendelea Kapsabet, ile yenye nani alisema watainame Raila Odinga. Sang. Governor Sang. Inaendelea. Nilienda launch, sasa mimi nilienda launch ya the biggest hospital, MTRH hospital in East Africa. Inajengwa Kiplombe.
Enye inaendelea. Unajua shida yangu na hii gava.
Imeanza.
Si hata hii gava, shida yangu na hizi leadership za Kenya, hizi vitu zinafanywa. I wish wangekuwaga wanajitokeza wanatuambia tumemaliza.
Hii tunaanza hii.
Sasa tumemaliza hii. But ukiangalia for the last 97 years
Tunaanza hii.
Ni continuation.
Unaona Kipchoge bado inaendelea. Bro, how long does it take to complete a stadium? How long? China wana completing study, bro, na one week. One week.
Niliona ile nini ya corona.
Sisi tunaitumia kama campaign tool.
Na nakumbuka ile time ya corona.
Corona walitengeneza the biggest hospital in the world.
Ile hospitali In one week.
Imagine. Sisi hapa tu tunatumia ka campaign tool. Nani anaitwa nani ule alivutwanga kazi na Ruto, ule alikuwa kwa agriculture?
Kithure nani?
Ah, sio Kithure Kindiki.
Najua huyu jamaa huyu. Ule
Huyo jamaa kuna barabara huko kwao alitengeneza na 10 years.
Linturi.
Linturi, Mithika Linturi.
Mithika Linturi.
Mithika Linturi alitengeneza barabara ya 10 kilometers na 10 years. Inamaanisha yani in one day alikuwa anatengeneza mguu moja ya barabara hivi in a day. Enye hata hakuwa anahitaji contractors, yani yeye mwenyewe tu anaweza kuwa anaamka asubuhi, anaunda hiyo part, anaenda ofisi. Kesho anakuja anaona. Yani hizi vitu yani ni crap tu yani.
I think pia pia finances vile inaingia na pia
We just need better leaders. Sio finances, hawa watu wanawekewaga pesa.
na pia regime. Unaona sasa, for example, the reason why tunataka President Ruto maybe aende another term ni amalize ile project ameanza, sababu another nani akiingia anabadilisha, inaanza zero tena.
Oh, nakusikia ndugu yangu.
Unanielewa? As in ina make sense for two term, sababu
Issue si sikiliza, sikiliza bro. Issue sio president kuenda two terms or three terms or even four terms.
isi.
Issue ni hatuna mikakati kama serikali, hatuna system, our systems are broken. Unaona ka majuu, US ama hata some better African countries, their systems and their constitutions zimewekwa in a way that president anaweza, kama president anaweza kuwa leo, sawa, atolewe next week, ule president ataingia, inamlazimu aangalie project gani za serikali zilikuwa zinaendelea, aziendeleze before aanzishe zake, unaelewa? So issue si ati president, hakuna mtu atawahi maliza program zake hata akipatiwa 20 years. Hawezi, hawezi. Unafikiria Singapore itatengenezwa iishe na 5 years second term? Haiwezi isha.
Ah, sasa tunaona tumeanza, tunaona kama sasa ukiangalia hapo Pioneer, sasa tuko na the tallest apartments zinatengenezwa hapo Pioneer. Ukichungulia tu hapo nje, and then kuna zingine hapa railway hapo juu, kuna zingine Kidiwa. Kidiwa si ndio karibu kwenyu hapo? Nini, wewe si mtu wa West? Eh, hapo kuna nyumba ziko finished already, the other ones zimeanza.
Nimeziona.
Umeona? And then tuko na hiyo hospitali ya Kiplombe, stadium inaendelea. Bro, Singapore tuna eh?
Bro, sasa hiyo ndio shida yangu.
Sema shida yako.
Hiyo ndio shida yangu. Sawa, nyumba inaendelea tallest nini nini, yet tuko na 64 stadium, tuko na hii stadium ingine inaitwaje, Kipchoge.
Kipchoge.
Zime stagnate for the last 10 years.
No, Kipchoge is ongoing.
For the last 10 years, bro, it's ongoing. Mi najua story ya Kipchoge.
Ilianza na Uhuru.
Ilianza na Uhuru, wakakula pesa na Mchinese.
So
Ruto akaingia, akaingiza Ababu Namwamba. Ababu Namwamba pia akafieka. Unaona? Saa hii inaendelea na mwingine.
Lakini itaisha. Unajua kile mimi napenda na Ruto,
Tumekuwa tukisema itaisha for the last.
kile mimi napenda na President Ruto, ameweka in a way that anapatia KDF wafanye. Sahi. Unaona kama vile Uhuru alikuwa amenini na KDF na ikakuwa workable. So this time round hata hiyo hospitali ya referral ni KDF wanasimamia. So hakuna wizi. Umeelewa?
Haifai kuwa hivyo, haifai kuwa hivyo.
Na time.
Bro, haifai kuwa hivyo.
Na hiyo hospitali inaisha kesho, inaisha next year mwezi wa this year mwezi wa 8, eh?
KDF, unaona armed forces haifai kufanya kazi yenye wananchi wanaweza fanya wapate unga.
Next year mwezi wa
Bro.
Wananchi wanafanya kazi hii.
Wananchi wanafaa kufanya hizo kazi wapate unga.
So
Inafaa wapatie a reliable, straightforward, honest contractor.
contractor ni wa China.
Ni sawa hata wa China, kwani ni sawa hata wa China si wanaingizwaga tu kwa deal na wanakula.
Ni wa China wako hapo kwa site.
From the word go, hata wa Uhuru alikuwa wa China.
Bro, Mwenye alikula karibu sijui 600 million.
Yes. So contractor hapo ni Mchina.
Unasikia? So
Wafanyikazi ni wa kawaida. Wale wasimamizi tu ndio KDF.
Sasa mbona Mchina akwe hapo kama KDF wanasimamia?
Wasimamizi. KDF si maengineer, wa China ndio maengineer na wanajenga.
Bro, mtu ana control pesa ndio kusema.
Ni timing, pesa na timing, pesa na timing. Ishe on time.
KDF wasipatiwe kazi yenye wananchi wanaweza fanya wapate unga. Hiyo ndio kitu mimi nasema.
Wananchi waweze chunga. KDF wanaangalia timing, ishe on time. Wafanyikazi wako from all over Langas,
So wamesema inaisha lini?
Kamkunji, Kidiwa. Was it 18 months? Itaisha around next year, mwezi wa kadhaa hapo, mwezi wa tano hapo tatu.
18 months.
Tutakuwa na MTRH hapo.
Sisi tunafanya vitu substandard.
The best, biggest in East Africa.
Ile no, biggest ni size, but what are we doing? Si kuna Talanta Stadium ile ilikuwa imetengenezwa nini? Dandora. Inaitwa Dandora ama inaitwa nini? Juzi si wameng'oa viti, waliweka viti za plastic. Sasa imeng'olewa inawekwa zingine. Hiyo ni pesa tu inatumika.
Wanaweka zile viti. Wanaweka zile viti poa sasa.
Ndio nakwambia hiyo ni pesa wana, hiyo ni box watu wanaingizwa, tumeweka hii sasa tutoe tukule pesa ingine. Tena hiyo ikishawekwa kuta kitu kingine tena itafanyika tu. How long does it take to make na hata hiyo study si kubwa. Ilianza kujengwa since Ruto aingie.
Niliona president akishoot selfie hapo, ka video ka selfie hapo.
For what reason? Shoot selfie kwa study imeisha. Wachana na mambo za tunaendelea tunaendelea bro, hapana.
Lakini unaona
That one we will not nini. Ukiona watu kama Sifuna wanazusha ni sababu ya vitu kaa hizo.
ukiona Rome was not built in one day.
But it was not built in 1,000 years.
Rome was built slowly, lakini hata president amejikaza. Hizo nyumba unaziona Pioneer bro, unafikia ni mchezo?
Bro, hatutaki vitu nusu nusu. Maliza kitu moja iishe, twende kwa ingine.
No, program zinaenda.
Unajua ukitapata hapa hakuna kitu uta complete.
Zinaenda.
Why don't you complete one thing? Kibaki alimaliza nini? Hata kama alifanya mahighway, si ndio? Si alimaliza. Ehe.
Uhuru akuja akamalizia.
Uhuru akakuja, na Uhuru alianza zake.
Lakini Uhuru Ruto naye alijenga barabara mingi sana.
Unaona? Uhuru alianza zake. And the best thing sasa waliendeleza zenye zilikuwa. That's what I'm saying. A good leader should be able to do that. Si ati una abandon kila kitu unaanza mpya. Hizi zingine nani atafanya? That's why Africa tunaenda slow.
Yeah, I think the reason why KDF wako hapo ndio ikuwe speed up. Ni kama watu wamekuwa wakikula pesa sana na ishi mpaka president akaona hapana, let me put my people, the KDF. Na yeye ndio chief commander wa armed forces. Command ikitoka hiyo nini ishe in 16 months, imeisha in 16 months.
No. Just look for competent people, give them the job, give them timeline. Si tuko na sheria. Wakishindwa kazi watoke, na kama walikula pesa warudishwe ama warushwe ndani. Watu watafanya kazi vile inafaa. Si lazima wakuwe micromanaged.
Unajua
Unajua micromanagement hiyo ndio dictatorship.
dogo.
Ndio saa hii angalia Sakaja saa hii amefanyiwa ile kitu Sonko alifanyiwa.
Sababu ameshindwa kurun Nairobi.
Sasa hiyo si kazi ya president kusema huyo ameshindwa kurun Nairobi, mbona wakuacha ma MCA wa muimpeach waweke mtu competent? Hiyo si kazi ya president kurun county ya county.
Alikuwa na impeached, aliokolewa.
Tulipitisha constitution, unajua ndio president asi micromanage vitu. Sasa mkishaanza kuja mlango ya nyuma tena, sa Nairobi kuna ushuru mingi sana inakolektiwa. Na inasemekana kuna biashara chini ya maji zenye watu wanafanya. So I don't know, but it should not be like that. Wacha watu, wacha vitu systems run vile zina run. Si watu wenyewe, watu wa Nairobi waliona Sakaja umeshindwa kazi. MCA wakaamua tumuimpeach. Huyo huyo tu president wetu mwenyewe alienda wakamwokoa
Akiwa na baba.
wakiwa na baba. So why sahi tena wanasema Sakaja ameshindwa na kazi? Si unaona hiyo ni
I think essence ni mtu akishindwa na kazi tunaleta KDF.
Z.
Na KDF kuna time iliwork.
It should not be like that.
Unajua ni watu discipline sana.
No, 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 no. It should not be like that, bro. Basi hata hizi ma hao wabunge wanashindwa kufanya kazi kwa constituency yao, tuwawekee KDF basi.
Nani Gachagua amechachisha watu wa Northeastern.
Tuwawekee KDF basi kila mahali.
Gachagua amechachisha, anasema leaders of Northeastern wanaenda wanachukua pesa ya Northeastern, trillions and trillions, wanajenga Nairobi, Eastleigh, wanajenga Dubai, wanajenga Abu Dhabi, wanainvest huko.
Wanakuja kujenga Nairobi.
Northeastern hata watoto shule hakuna, which is true. Unajua mimi naendaga sauna, eh? Naendaga sauna hapo hapa Highlands, Avenue hapo, eh? And nakuanga hapo na wazee fulani na Wasomali wengi tunakuanga nao pia. They wali confirm that is true. These leaders are eating a lot and they're not building anything. Unaona?
That is true. It's true. Unajua mimi nime grow up in Eastleigh. Na hizo ni vitu mimi nimeona Eastleigh ikiwa bila manyumba, ikigrow mpaka sasa iko na mamall, ma skyscraper, na zote ni za mawalalo. Na si mawalalo wa Somali, wa hizi Marsabit, sijui wapi, hizi nini zetu kwa
Wakina Duale.
kina Duale huko, unajua, which is so unfortunate kwa sababu huko wanaishi kifahari sana.
Eastleigh.
Eastleigh Nairobi wanaishi kifahari sana.
Lakini home
Sasa home ni vita tu.
neglected.
So inasemekananga kwanza wengi wao wanaendaga huko wanafanya hizi madesign za kuiba mang'ombe, mangamia.
No, inakuliwa Eastleigh.
Na hao ndio bado wanapeana, hao ndio bado wana supply wale vijana wa huko na
Na mto.
naona. So ile siasa ya huko ni chafu, ni chafu, ni chafu kabisa.
Something that came out vizuri sana kwa hiyo ni kuna there's a lot of tribes za people from Northeastern. Ni wengi sana, different tribes.
Wako wengi, wako wengi.
Na what kile inasemekana ukisema, "Oh, huyu anakula," wanasema, "Si hata nyinyi tribe yenu ilikuwa ikakula. Wacha sisi pia tuku." Hivyo ndio inaendelea. So I think
Sasa badala ya Ruto kusumbua Nairobi na KDF, waende huko, wasaidie hizo makaunti za huko.
huko pia Ruto anaenda. Ajenge mashule kama yeye anaenda huko.
Unaona hizi vitu zote wanajenga, angalia bro.
Huko pia anaenda.
Hapo kwenye Pioneer, Kidiwa. Nairobi wamejenga nyumba sijui wapi. Unaona hizi manyumba wanajenga mingi mingi. Wange develop hizo maarea kwanza.
Northeastern.
Ma Northeastern huko penye chakula imeagi.
Eastern.
Waweke hiyo manyumba nini, makampuni, unajua watu wapende hiyo side.
Watu waishi huko.
Migration itoke huku
Ndio. Alafu mimea ipandwe mahali huku kwingine.
iende huko. Huku kwingine mmea ipandwe. Wekeni nyumba penye watu hawana manyumba. Unajua? Sasa unaona kama nani aliendaga kwao Musalia kusell affordable housing. Anaambia majamaa, sasa hii nyumba ikishakuwa nataka mtoke kwenyu mkuje muishi kwa hii manyumba. Mtu atatoka kwa shamba yake atakuja affordable housing.
Hiyo huwezi sell huko hiyo. Hiyo ni ngumu.
Hiyo ni gani?
Huko Western watu kuna tu plot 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 hata Central kila mahali.
Hata Central huko ndani unaunda affordable housing ya nini?
Hiyo ni urban, hiyo ni urban. It's an idea of an urban area.
Unda hizo hao penye watu hawajaiona nyumba. Turkana huko ndani. Unaona? Tangu hii mambo ya affordable housing ianze, wewe umeona Turkana affordable housing?
I think kuna project huko.
Umeona? Hiyo una think.
I think kuna project. Siwezi nini yeye.
Unaona?
Unajua mimi nafuatilia sana mambo ya hapa area.
Like kuna area zenye, lakini si unajua Kisumu iko.
Kisumu iko.
Si unajua Nairobi iko.
Nilisikia president
Kiambu si unajua iko.
akisema kwa ile time alikuwa akilaunch Nyota.
Hata kwa TV zinaoneshwa, unaona?
Ulienda Nyota hapa LD?
No. Sasa
Ilikuwa watu wengi.
but unajua nyota ni ya majenzi.
But now sisi watu wa mtandao na wa viongozi lazima tuingie hapo tuangalie.
Pia unajua saa zingine ukiingia mahali unaingia na agenda.
Lakini unajua walipata wase walipata 20 22K kila mtu.
25.
20, 25
25. Kuna watu wangu walikuwa huko.
walipata.
Walipata 25.
Na hiyo si ni poa sana.
So yeah, ni poa. Ni poa.
Hiyo si kijana anapiga bizi yake vizuri. Kama hizi enda tamasha.
Inategemea na akili ya sasa nyota yenyewe ilipeanwa Friday, ndugu yangu.
Kama hizi enda tamasha. Eh?
Unapeana nyota ya Friday Eldoret.
Kama hizi enda kwa Justo tamasha.
Unajua pale Timba kuna mzinga ya 15,000 mzinga moja.
Eh? Ama aende XO. Na siku hiyo unasema sasa mimi hiyo mzinga ndio nataka. Eh. Na maji.
Mimi nasikia watu waliamka Wednesday.
Maji ni 300. 2 liters.
Watu kutoka Friday waliamka Wednesday.
Unajua hiyo maji ya 300, hiyo ni maji ya Elders kwa nyumba yako the whole month.
Maji tu.
The whole month mimi nalipaga hiyo 300. Lakini maji moja. Hapo maji moja.
Siku ya nyota Eldoret watu walitesa. Mimi nilijishuhudia.
Lakini I really want to appreciate president ali advice wase kabisa. Aliwaambia hii pesa usiende nayo kwa club. Hii pesa usitume fare. Hii Use the same words I'm using. Usitume fare. Hii pesa ni ya biashara. Fanyia biashara. So kama mtu alisikia, kama hakusikia,
Hiyo pesa si hiyo si kuhonga tu watu.
ni project ya vijana. Ni kama ile baba alikuwa anasema anatoa 6000.
Hiyo ilikuwa kwa manifesto.
Si ni sasa hii ni kama hustler.
Alafu ile ni sustainable.
Si ilikuwa kama manifesto. Hii ilikuwa, si alikuwa anasema atapana Hustler Fund.
Alafu sasa issue si hata nini.
Si ni Hustler Fund ya level ingine.
Issue yangu ni unafikiria watu wamepatiwa Nyota Fund ni wangapi?
70 per ward.
70 what?
70 people per every ward.
No, walisema ni almost in Kenya wako karibu 150,000 people wamepatiwa hiyo Nyota.
Kama Langas walipata 70. Naona kila ward 70 people.
Yeah, ndio nasema 150,000 in Kenya. 150,000 ukimultiply by 50,000, hiyo ni billions of shillings. Hiyo budget inatoka wapi?
Hiyo budget wacha sasa nikuexplainie. Hii ni president ameandika proposal kwa World Bank ya kuempower young people who lives in mtaani, wanataka kujiinua. So the World Bank ikamgrant hiyo do na sasa ndio akakuja kupeana. Umeelewa? So ni initiative ya president. Ni kama Hustler Fund tu vile alikuwa anapewa tena amepeana tena hii. Me I really love what is hiyo ni sawa. Vijana wajiinue wafanye biz. Mi naona hiyo ni sawa.
Mimi nangoja testimony after Nyota.
Sasa unajua testimony ni shida, ni personal.
Kwa sawa.
Unaona nini dogo? Testimony ni personal. Kama mtu atatumia hiyo pesa ajiinue sawa. Kama hata ajiinua huwezi laumu rais. Umeelewa? Rais ameplay part yake. Mimi kile mimi nasema ni dogo. Let's give credit where it's due. Umeelewa? Mgala muwe na haki mpe. Umeona? Kama president amefanya kitu amefanya. Umeelewa? Unaona kama umeadmit anajenga stadium lakini umesema kidogo ina take time. Lakini umeadmit.
Hiyo project ya stadium achana nayo bro.
Nasema umeadmit lakini
Sija admit hizo ma stadium zilianza hata time ya Uhuru.
naona affordable housing ziko pale safi.
Zilianza bro, ushaiona zile Vampire Diary ya Morara?
Lakini nazionaga.
Nazionaga. Yaani wasee wanaenda wana launch project lakini hakuna kitu kwa uwanja bro. Hizo ndo vitu nakuambia. Wacheni ku launch projects. Malizeni vitu zinaonekana ndio tuende next.
Wa launch project imeisha.
Launch project imeisha, tuachane na ati hapana, hizo hapana.
But mimi nimeenda hapo Kipchoge Stadium. It's ongoing.
It's been ongoing bro. For the last 20 years it's been ongoing.
Kuna time ilikuwa imenyamaza, but it's ongoing. 64 is ongoing. Affordable housing ziko hapo zinaendelea, ziko kubwa sana. Na hapo kutakuwa na shule, kutakuwa na market. Market by the way, it's ongoing, it's very big. Big, chini yote ni parking. Umeget? Big sana.